Kitu usichokijua ni kwamba unaweza kuanza biashara yako hata kabla hujaiacha kazi yako ya ajira ulionayo. Siri ya financial freedom ni kujenga kitu pembeni ya ajira yako. Iko hivi, hakuna namna ambayo utaweza kupata financial freedom kwa kuajiriwa na mtu despite unalipwa shilingi ngapi. Kitu gani ambacho unatakiwa kufanya? Kitu ambacho unaweza kukifanya ni kujenga kitu kingine pembeni ambacho kitaweza kukitengeneza kikawa biashara na kuweza kutengeneza financial freedom. So nini cha kufanya? Ukiwa mtu wa career, tena especially professional careers, hauna haja ya kuanza kutengeneza kitu ambacho kiko mbali kabisa na career yako ama kitu unachokifanya kila siku kama biashara. Kwa mfano, wewe ni daktari, hauna haja ya kuanza kuuza jezi za mpira wakati wewe ni daktari. Unaweza kutengeneza biashara ambayo inaendana na career yako hiyo hiyo ya daktari, ambayo ikawa ni nje ya ajira yako ulionayo. Kitu unachopaswa kufanya ni kutengeneza brand yako kama mtaalamu wa afya. Ukitengeneza personal yako brand, utaweza ku outstand. Umeajiriwa sehemu, soko pale linaenda kwenye hospitali, lakini ukitoka kwenye hospitali yako, soko linatakiwa likufahamu kama mtaalamu wa afya. Soko likudemand, likuhitaji wewe. Likisha kuhitaji wewe, then hapo una opportunity ya kutengeneza streams of income zaidi ya 4. Kwa mfano, nimetolea mfano wa daktari. Namna ya kwanza, kuweza kutengeneza personal brand na kuweza kupata private session ukiwa kama mtaalamu, kwa maana ya kwamba utakuwa unalipwa per session kutokana na mtu atakaye kuhitaji kufanya naye kazi. Kwa mfano, ukitoka kazini unaweza kuanza kuaddress vitu unavyovifanya kazini kwako kama daktari. Kwa mfano, ni daktari wa miguu, unaweza kuanza kuongelea miguu, magonjwa gani yanashambulia miguu, namna gani ya kuepuka, dalili zake, nini mtu afanye na kitu gani kifanyike. Ukishafanya hivyo, then soko litaanza kukudemand kusikia kutoka kwako, kuhitaji session na wewe, then watakufuata. It means utaanza kulipa per session. Kitu cha pili ambacho unaweza kukifanya ni kuweza kuanza kuuza vitu vinavyoendana na vitu unavyofanya. Hospitali, wewe ni daktari. Ukitoka nje unaweza ukatengeneza pharmaceutical hub ambao utaanza kuuza vitu vinavyohusiana na pharmaceutical, kwa sababu wewe ni mtaalamu, unavifahamu vizuri. Unaweza ukawauza kuwauzia watu mmoja mmoja, watu binafsi, mahospitali, dispensaries, na hata unaweza ukauzia hospitali yako vizuri, ama ukawa supplier mkuu wa halmashauri yako kwenye pharmaceutical tools. Hiyo ni namna ya pili. Namna ya tatu ambayo unaweza kutengeneza biashara yako kwenye social media, mitandao ya kijamii unaweza kuitumia kuwagusa watu wengi, lakini kuna baadhi ya mitandao ya kijamii ambayo inalipa pesa kutokana na watu wanavyokutazama. So comment neno start hapo chini, nitakusaidia namna gani ya kuweza kusajili kampuni yako, kuweza kuset up kila kitu na kuanza kufanya nini na kuacha nini kwenye biashara na kwenye ajira ulionayo, wakati ukiwa tayari bado ukiwa kwenye ajira yako. Ama nipigie simu moja kwa moja kupitia namba inaonekana hapa. Nasubiri simu yako.